White vipi?
Niko poa, niko bien, niko vizuri. Namshukuru Mungu kwa haya hata matokeo tuliyopata. Lilikuwa lengo letu tupate magoli mengi, lakini alhamdulillah hata haya machache tuliyopata.
Kumfikia mtani kwenye idadi ya magoli ni kitu ambacho kinawapa furaha zaidi pengine.
Yule ndo alikuwa yani alikuwa anaongoza kwa magoli mengi, lakini kitu ambacho alikuwa nacho, alikuwa na hofu kubwa sana kwa sababu amejua kabisa alipata magoli mengi, sio kwa uwezo wake, ila wapo wenye uwezo wake. Unaona, ndio maana unaona sasa hivi anashinda goli moja, yani anapapatua papatua, lakini sisi tumesharudi kwenye fomu. Uzoefu wetu tulionao wa kupata magoli mengi ni 5 kwenda mbele, basi tumesharudi na timu zozote ambazo ziko mbele zijiandae, tunaweza tukamchapa nyingi sana. Hata huyu TP Mazembe hiyo tarehe 3 tarehe 4 ajiandae, anaweza akala 3 pale kwa Mkapa.
Hii 5G inawakumbusha nini wananchi?
Inatukumbusha yale matokeo ambayo tulikuwa tunapata mwanzo na tuliweza kuyamisi, lakini namshukuru Mungu tumesharudi. Kwa hiyo niseme kwamba niwapongeze viongozi kwa kuweza kutulia. Unajua majanga yakishakukuta ndani ya familia au ndani ya klabu, kuna vitu fulani ambavyo inatakiwa muachie kiongozi au viongozi waweze kutulia, waweze kutatua matatizo, na tayari umeshaona timu imeanza kuperform. Hatuwezi kurudishwa tena nyuma, tunataka matokeo yaendelee mbele kama hii 5G kila siku.
Kwa hiyo mlimisi ile burudani ya goli 5.
Kiukweli binafsi mimi nilimisi sana kwa sababu Yanga ninayojua sio hii ambayo ilikuwa ina perform kipindi cha nyuma hapa. Tulikuwa tunapoteza, wachezaji hawana morali, chemistry ya mchezaji mmoja mmoja ilikuwa hafifu, lakini kwa kitu ambacho kimeenda kutokea basi kwangu mimi na nasema kwamba Yanga ambayo nilikuwa naitegemea imesharudi. Na natoa big up kwa utulivu ambao wana Yanga, kila mwana Yanga alikuwa nao kwa ajili ya timu yetu.
Performance ya Pacome Zouzoua leo hii unaizungumziaje? Ndiye man of the match.
Ukisema Pacome Zouzoua ni profesa. Lile jina la kupewa profesa sio kabahatishwa. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana na pia tunajivunia kwa uchezaji wake au kwa kiwango chake kwa hapa Tanzania. Unajua siku zote huwa hatunaga tamaduni ya kutukuza kile ambacho kinafanya kazi ndani ya ligi yetu. Kwa hiyo niseme kwamba tumepata tunu, tumepata mchezaji mzuri, sio anaitangaza Yanga tu bali anautangaza hata mpira wa Tanzania hapa. Kumpata professional au MVP kama huyu ni jambo kubwa sana. Analipwa mabilioni ya fedha ili kuisupport timu, lakini kuusogeza mpira wetu wa Tanzania mbele.
Shukrani sana.
Asante sana.